Sawa, bwana Kisugu, nikurudishe huku. Leo wakati nakuja kwako hapa, nimetoka kwenye mkutano wa VAR kickoff meeting kwamba kuna uzinduzi ama kuna semina au mafunzo ya matumizi ya VAR. Tumetoka kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa maana mzee wetu mzee Steven Mnguto amesema kwamba VAR inaweza kaanza kutumika kwenye ligi yetu mpaka pale wakufunzi au wataalamu watakapojiridhisha.
Kwanza lazima nikiri kwa dhati kabisa moyo wangu nimpongeze sana Rais wa Shirikisho la Soka bara nani Tanzania TFF Mheshimiwa Wallace Karia. Lakini makamu wa rais Asmani Nyamlani, katibu mkuu Kidau wanafanya kazi kubwa. Moja, wamekuwa watu wasikivu sana. Malalamiko mengi ambayo sisi kama mashabiki tunayatoa watu wa mpira, wamekuwa wakiwafanyia kazi. Moja ya malalamiko makubwa kwenye soka letu hususan kwenye ligi ya NBC, namna ambavyo waamuzi wameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Sisi kama Simba tunaamini kwenye namna mbili. Tunaamini kwa waamuzi kuna muda mwingine kuna makosa ya kibinadamu, lakini kuna muda mwingine tunaamini kuna makosa ya makusudi. Kwa sisi tunaamini uwepo wa VAR, tunaamini ujio wa VAR, kuna makosa mengi ya kibinadamu yanakwenda kufanyaje? Yatakwenda kupungua. Siamini kwamba makosa kwa 100% yatakwenda kufanyaje? Kwisha. Kwa sababu hata huko ambako VAR zipo tunaona namna ambavyo bado makosa mengine yanafanyaje. Lakini ujaji wa VAR naamini kuna makosa yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kupungua. Kwa hiyo uwepo wa VAR, ujio wa VAR, mimi naamini kuna kitu kikubwa kitakuja kuboresha kwenye mpira wetu. Lakini umemzungumzia mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Mguto. Kwanza nimpongeze sana yule mzee. Anasimamia vizuri bodi ya ligi. Kwa sababu TFF wao kazi yao kusimamia mpira. Sio? Bodi ya ligi kazi yao kusimamia ligi. Toka Mzee Mguto au mwenyekiti wa ligi tumekuwa na ligi bora. Tunazidi kupanda kila ukicha. Ligi yetu imekuwa na mvuto mkubwa kwenye bara la Afrika. Mimi naamini sasa hivi kwenye ligi 4 bora katika bara la Afrika ambazo zinafuatiliwa, Tanzania tumo. Tuna ubora wa namna nyingi. Lakini moja, kwa sababu mimi naamini bodi ya ligi inakwenda kusimamia taratibu na kanuni zilizowekwa, moja ya kusababisha ligi yetu kuwa bora. Leo bodi ya ligi kuna sehemu moja watu tunaisahau sana, mashabiki ambao wao mimi naamini ndio wanafanya biashara sana na bodi ya nini? Ya bodi ya ligi. Sio? Wamekuwa wanatuthamini sana kama mashabiki wa mpira kwenye nchi hii. Na moja mimi naamini bodi ya ligi wanaamini moja ya chachu mabadiliko kwenye ligi yetu ni moja ya mashabiki kwenda kuhudhuria katika viwanja vya mpira. Leo hii mimi nafuatilia sana baadhi ya ligi ambazo si za Tanzania. Mfano jana nilikuwa naangalia ligi ya Kenya. Umeona? Walikuwa wanacheza wale Shabaha na wale KKH sijui nini wanajiita wale. Sio umeona vizuri? Hii utaona namna ambavyo kuna utofauti mkubwa kati ya ligi za wenzetu na ligi za kwetu. Kwa nini unaona utofauti? Kwanza ligi yetu imekuwa bora kwa sababu inashuhudiwa sana na mashabiki wengi kwenye viwanja.
Haijalishi nani anacheza.
Lakini moja ya sababu mashabiki pia kuvutiwa, ukiachia ubora wa timu zao, lakini taratibu zinazowekwa na bodi ya ligi zimekuwa kivutio za watu kwenda nini? Uwanjani.
Zimekuwa rahisi kwa mashabiki kuingia viwanjani.
Imekuwa rahisi sana mashabiki kuingia nini? Kuingia viwanjani. Na mimi naamini kuna muda niliwahi kusikia. Kwa bahati mbaya mimi mwaliko nilipata lakini sikuwepo. Kuna muda bodi ya ligi kwa kujua ubora wa mashabiki wanajaribu kutengeneza mashabiki na viongozi wa bodi ya ligi kukutana. Hii yote kwa sababu wanakwenda kutengeneza ukaribu ili kuona namna ambavyo tunashauriana vipi ili kuboresha ligi yetu iendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kupitia Bwigane TV nimpongeze sana Mzee Mguto, nimpongeze sana kakaangu Almas Kasongo. Kikweli wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, lakini moja ya sifa yao ambao mimi nawasifia, ukiachia utendaji wao, lakini navutiwa na namna ambavyo wamekuwa wasikivu sana hao.
Na hicho kitu bwana Mzee Mnguto amewapongeza na kuwashukuru mashabiki kwa mwitikio wao viwanjani, lakini pia amesema kwamba wamekuwa ni watu ambao wako makini sana kwenye kureact pale ambapo kuna makosa wanakosoa, pale ambapo kuna zuri limefanyika wamekuwa wakisifia. Kwa upande wako unadhani ujio wa VAR utapunguza kwa kiwango gani sasa makosa haya? Japo tunaamini kwamba hayataisha, yataendelea kuwepo, lakini ni kwa kiwango gani utasaidia?
Kwangu lazima nikiri kwamba utasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Na mimi naamini kwamba kutapunguza malalamiko asilimia kubwa sana katika mpira wetu. Kwa sababu unajua kuna muda mwingine lazima tutafakari kibinadamu. Mwamuzi naye ni binadamu. Anatakiwa kuliamua jambo kwa sekunde. Na mbaya zaidi sekunde ambayo atakaamua, aidha awe amekukosea, hakuna chombo chengine kitakachoweza kumuonyesha namna ambavyo wewe umefanyaje, umeteleza. Labda huyu mwamuzi akae asubiri lungu tu kutoka katika kamati ya nini masaa 72. Lakini ujio wa VAR utapunguza kwa sababu pale ambapo atakapokwenda kukosea, VAR itamrudisha kuona namna ambavyo hiki ulichokifanya hakiko sawa sawa, au jiridhishe ulofanya umefanya sawa au si sawa. Kwa hiyo mimi upande wangu nitafurahi sana kwa sababu nitaona 99% baadhi ya makosa yatapungua.
Sawa, lakini pia ligi yetu imekuwa ni miongoni mwa ligi chache sana ambazo mechi zake zote zinaonyeshwa, kwa maana wadhamini wenye haki ya matangazo wamekuwa wakionyesha ligi nzima, mechi zote, haijalishi nani anacheza, anacheza muda gani, anacheza wapi. Ni tofauti na ligi nyingi barani Afrika. Kwa upande huo wewe unaweza kuwa na maoni gani Kisugu?
Moja, lazima tuwapongeze sana Azam. Kwangu lazima nikiri wanafanya kazi kubwa. Moja ya ligi yetu kuwa bora ni wao chanzo kikubwa cha kuona namna ambavyo ligi yetu imezidi kwa nini? Imezidi kuwa bora. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba tuwaunge mkono ili kuona namna ambavyo ligi yetu inaendelea kuwa bora zaidi.
Umemaliza.
Yes.
Neno lako sasa la mwisho kuelekea katika mechi za kimataifa, lakini pia matumizi ya VAR yanakuja.
Moja, lazima niwaambie mashabiki wa soka, timu zetu zimetoka hivi sasa zinakwenda kucheza katika mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Si mechi nyepesi, tunakwenda kucheza mechi ngumu. Kikubwa kila mmoja abaki kwenye dua na sala, kuna namna ambavyo timu yake inakwenda kufanya vizuri. Lakini pia niwapongeze, nimesema awali hapa, shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya Mheshimiwa Karia wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Mimi naamini ujio wa VAR kama nilivyosema awali kutakuja kupunguza makosa mengi, japokuwa naamini kwamba haiwezi kufanyaje kuisha kwa 100%. Lakini kwetu kama watu wa mpira itakuwa jambo jema, itakuwa jambo zuri, kwa sababu kimekuwa kilio cha muda mrefu, kila mmoja anatamani kuona namna ambavyo VAR inafanyaje inakuja. Lakini pia niwaambie tu, tunakubali kweli kutaka VAR, VAR kama hiyo imeletwa, nasi tu wavumilivu, kwa sababu kuna muda mwingine ngoma imetinga nyavuni, ushavua shati unashangilia, VAR anakuambia hapana, weka pale goma lifanyeje.
Bwana huyo ni Kisugu, nimezungumza naye mengi kama ambavyo umemsikia. Bila shaka umefurahi na umeenjoy kumsikia Kisugu akitema madini hapa baada ya kuwa kuna matukio kadhaa yamepita hapa na hatukupata nafasi ya kuzungumza naye kutokana na kwamba alikuwa anaumwa, lakini sio mbaya, Mwenyezi Mungu amemjalia afya njema na leo hii umepata kumsikia. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.